Bwana, samahani kidogo, una shida gani? Mbona nisimamishe kama unataka kunikaba kidogo?
Mimi siwezi kukukaba kakaangu. Hapa nilipo nina matatizo. Baba yangu yupo hospitalini, nikiangalia mfukoni kwangu sina hata shilingi 100. Nikasema sasa hivi nichukue maamuzi, nipite tu hata kama nikiwa naomba mwenye kunisaidia chochote, ambaye anayeguswa hata shilingi 100 hata 200 mimi nitaipokea. Kwa hiyo nakuomba kaka yangu, kama kuna uwezekano, naomba unisaidie.
Hivyo samahani kidogo, hivi kweli wewe una shida ama unaniigizia kidogo? Maana sasa hivi waigizaji wako wengi kidogo.
Kaka yangu, siwezi kukuigizia kwenye maisha halisi. Baba yangu ananisubiria hospitalini kweli. Mpaka unaponiona hapa nakuja kuomba barabarani ni kwa sababu sina pesa.
Wewe sija kama muigizaji kidogo, ila sema sasa ni hivi kidogo, sawa, hilo halina shida kidogo.
Hapana.
Kama ni hivyo nakusaidia kidogo.
Asante sana kaka yangu, asante sana kaka, asante sana.
Eh?
Mungu akujalie, Mungu akubariki.
Basi basi, samahani kidogo, sawa, nyanyuka. Huyu kweli ana shida kidogo. Ah, nenda kidogo, sina kutosha kidogo.
Itanisaidia kaka.
Ah, nenda kidogo.
Asante sana.
Ah, nenda kidogo.
Mungu akujalie.
Amina, amina babangu kidogo. Baba ugue haraka eh? Mtu anapoumwa unamwambia ugua haraka kidogo, sio unamwambia ugua pole, aendelee kuumwa akifa kidogo. Ah.
Kaka yangu, samahani sana kwa kuweza kukusimamisha kwenye mazingira kama haya. Daza, mimi nina matatizo, nahitaji msaada wako. Kuna familia yangu ipo hospitalini, baba yangu anaumwa, anasumbuliwa na ugonjwa wa pumu. Hapa nilipo naangalia kosti yenyewe nimedaiwa shilingi 80,000.
Du,
Mfukoni nina shilingi 15,000.
maisha ya kweli huyo.
Nimejaribu kupambana, nimepata 500 hapo nyuma, na hapa ninapoanzisha safari hii, Mungu akinijalia angalau hata nipate shilingi hata nusu yake tu kwenye kiasi kile, nitamshukuru Mungu.
Kwanza mwanangu pole. Sawa?
Asante sana.
Pole sana, najua hizi ni itikadi za binadamu. Si unajua binadamu kwenye itikadi hizi hapa lazima ukutane nazo, si unajua? Mimi hapa hiyo naweza nikakusaidia afu usilielie, si unajua eh?
Mm.
Alafu katika hiyo 80 unasema ulikopo nayo mimi nitakusaidia 500 mkono nitakusaidia ili mradi ile ujisogeze sogeze na huko kidandadanda, si unajua kama maharage ndio kuiva kwake.
Mm. Hapo
Unaweza ukapata huku 5 huku 10, mambo yakaenda kama yalivyopangwa au vipi?
mimi nitashukuru sana kaka, Mungu akujalie.
Basi fresh, hayo maisha mengine tupa bichi.
Mm.
Alafu unajua mimi nishapitia maisha magumu, ndio maana hata siwezi nikakuacha katika maisha kama hapa ya shida, si unajua?
Mm.
Mimi nishapitia maisha magumu tangu niko chalii, si unajua?
Mm, sawa.
Kwa hiyo kila kitu mimi nitanyoosha, sema nini?
Mm.
Unatupia bichi.
Sawa sawa.
Au vipi?
Ni sahihi kaka.
Ah, mimi nina cha 10 hiki hapa. Kwa hiyo nataka twende sehemu tukavunje.
Mm.
Wewe uchukue cha 5 na mimi nichukue cha 5 ndio nikaishi maisha ya kweli ujue geto.
Kaka yangu nitakushukuru sana sana.
Au vipi?
Sana.
Shega mwanangu, twende tukafanye maisha. Twende tukatafute kishopu ili maisha yaende kama yalivyopangwa au vipi?
Asante sana kaka. Basi sawa.
Shebele shebele.
Haya sawa.
Au vipi? Ah.
Mhudumu asije akaniona. Hadi kuna upepo mzuri.
Toa nguo.
Karibu kaka.
Ujue nimekaa pale najiuliza, ujue yule mwamba ndo yule nilokutana naye njiani au nimemfananisha? Ndo wewe au mkokulwa na Doto?
Ah, kaka, itakuwa sio mimi umefananisha. Kuna mdogo wangu yupo anayekaa mtaa wa tatu kule.
Yaani muuni umemuingiza chakabovu au vipi? Umenilisha matango pori alafu unachukulia kama vile umeniweza yani, au vipi?
Sasa nikuweze vipi baba? Eh? Mimi siwezi kukuweza ndugu yangu.
Au vipi? Oya mwanangu wewe, kumbe mpigaji au vipi? Unapiga watu yani, unapita mtaani unapiga watu, alafu maisha mengine yanaenda kama hivi yalivyopangwa. Maisha yako kweli hutaki kuishi. Sasa sikia nikwambie, umeingiza bei gani?
Hamna 20,000 tu.
20.
Lakini sijapiga.
Ah.
Sema hapa ni kuja kupoteza tu muda kidogo, alafu sasa hivi naenda hospitalini kwa haraka haraka.
Huyo kwa umepata 20,000 tu bia hivi. Je, ungepata laki ingekuwaje?
Hapa kuna ndugu yangu mmoja yani tumepishana naye muda si mrefu hapa, na mimi nikasema kwamba niziume
Oa, sikia nikwambie ujue. Sikiliza nikwambie sasa.
hapo naenda kwa wazazi.
Nisikilize. Bado shetani hajataja jina mwanangu, yani sijui anatokea mbuyu gani, alafu na jina lake sijajua mpaka sasa hivi. Nitajie huyo shetani anaitwaje huyo? Bei gani umepata?
Ninaye 50,000.
Bado. Hoja nitajia jina. Oa mwanangu, ujue mimi nitaipasua hii hapa afu nikuchalange chalange ujue nikugoze kama nyama ujue.
Basi sawa nakwambia. Ninao laki.
Una haki.
Ndio.
Hapa ile shebele shebele kama kawaida, mipango itaenda vile vile, maisha yako tunaishi hapa au vipi? Hapa mimi chips kidali muuni, unazungusha bia za kutosha hapa, unaniwekea miwiski yangu, mipombe mikali hapa, sigara za kutosha.
Sawa.
Nikimaliza hapa unanipa na dawa fulani hivi, naingia mtaani niende nikasheshe au vipi?
Basi mi naona muda unaenda, basi mi ni
Oya wewe. Kula mwanangu.
basi chupa hiyo kaka.
Kula nimekwambia. Ita wait hapa afu mambo mengine yaende kama alivyopangwa. Dakika 0 tu kama sijachukua masikio yako afu nikageuza cheni afu nikasambaratika hivi na kinda na ponda. Wacha.
Waiter!